Kitu kinachoendelea hapo nyuma ni ujenzi wa kituo cha afya. Tumeanza na majengo matatu. Fedha hii imetoka katika mradi wa TASAF, hivyo tunategemea kwa kiasi kikubwa itakuwa ni ukombozi kwa wananchi wetu wa kata hii ya Bwawani, lakini sio tu wananchi wetu wa kata yetu ya Bwawani ambao takriban ni wananchi karibia 12,000 wanategemea kupata huduma za kiafya hapa, lakini pia tumepakana na halmashauri ya Meru, lakini pia tumepakana na halmashauri ya Simanjiro. Hivyo tunategemea pia wakazi wa halmashauri hizo mbili nao watakuja kupata huduma katika kituo hichi cha afya. Hivyo inaweza ikafikia takribani kwa watu 18,000 kuweza kupata huduma katika kituo hichi cha afya. Tutaweza kupunguza vifo vya kina mama pamoja na watoto ambao kimsingi walikuwa wanaenda kufata huduma hizi za kiafya, walikuwa wanaenda kufata mbali. Mgonjwa inapotokea usiku dharura imepatikana, kwa kutembea umbali mrefu kwenda kupata huduma sehemu nyingine ambayo ilikuwa inasababisha vifo, lakini pia ucheleweshaji wa kupata huduma. Japokuwa katika kata hii tuna zahanati yetu ya Mbuyuni na tuna zahanati nyingine, lakini pia hiki kituo ukamilishaji wake utapunguza vifo kwa kiasi kikubwa, lakini pia utasogeza huduma na kupunguza kero kwa kiasi kikubwa sana kwa wananchi.
Lengo la huu mradi ni kuboresha huduma za afya kwa upande wa kata ya Bwawani. Ni kata ambayo iko pembezoni yenye changamoto nyingi za huduma za afya na hawana kabisa kituo cha afya. Wananchi wanatembea umbali mrefu kufuata huduma hizo katika kata ya Nduruma. Hivyo kwa malengo yale ya TASAF kaona ni vizuri kuja kutatua hiyo changamoto, kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Miradi hii inatarajiwa ndani ya miezi 12 iwe imekamilika.
Tunashukuru sana kwa mradi huu wa TASAF. Mradi huu umetusaidia sana. Kwanza tuna walengwa ambao wanahudumiwa na mradi huu. Tulikuwa tuna hadha kubwa sana. Watu walikuwa wanateseka, tunatoka umbali wa kilomita zaidi ya 10 kwenda kituo cha afya cha Nduruma. Lakini kwa sasa kwa kweli tumefurahia, na ndio maana tunaona wananchi wetu wamejitolea nguvu kazi kwa wingi na wanaifanya kazi hii kwa moyo. Tunaendelea kuiomba serikali pia iendelee kuangalia. Tuna changamoto ya nyumba za walimu, nyumba za watumishi wa afya, zahanati ya Temia Simba pia ni kilio chetu. Tunaomba serikali iendelee kutuangalia kwa hilo.
Kupatikana kwa kituo cha afya katika kata yetu ya Bwawani itakuwa ni manufaa makubwa kwa wananchi wa kata ya Bwawani. Kwanza, hapo awali wananchi wa kata hii walikuwa wanapata shida kubwa sana ya kwenda mwendo mrefu, kwanza katika swala zima la matibabu, ambapo miundombinu ya maeneo haya ya kata hii ya Bwawani kwenda katika kata nyingine, kwa mfano kata jirani ya Nduruma au kwenda mjini kwa ajili ya kupata matibabu ni gharama kubwa sana, na kupatikana kwa kituo hiki itakuwa imepunguza adha kubwa sana kwa wananchi kutokana na hali mbaya ambayo ilikuwepo toka kipindi cha nyuma mpaka kufikia kipindi hiki cha sasa.